Wadau, yet another show from us. Na kama kawa ukituona kwa building, unajua kuna gist manzi ama aje mabwana.
Kabisa.
Ah, yeah man.
Plug7 on the line. Hey, tune in. Take your time. Turn it up. Feel that fire. Every story, every vibe. Step in. Something on up. Step in, let the read.
Mzee weka mawe.
Mawe.
Unataka kumuua.
Unajua, mi kuna
Na unajua ingekuwa Mbavu angekuwa tumeweka slaps tatu hapo. Sasa bado zingine
Kohoa
hapana.
mbili.
iishe, kohoa iishe, kohoa iishe, kohoa iishe.
Ai, sijakuwa Majembe. Unajua, eh? Kuna vile anaweza nikasirisha mimi tuingie na yeye kwa ring kwanza tuanzishe grudge hapa kaile hawa ni majamaa.
Sasa unaona unaniweza wewe mzee.
Mi sikaa Mbavu naongea tu kumdomo.
Eh,
Mi ni kusema na kutenda. Si aya.
Unaona Mbavu vile anatisha msee, ile sura. Bado unaona sahi Mbavu akiwezaita Majembe ati tupatane one on one atatokea.
Mi I think anatokea.
Eh man, ile ile sura hapana.
Mi sidhani
Weka mawe, weka mawe, ni mbaya, ninakuzima Majembe wewe.
sura ni kuogofya juu wenyewe mi venye nicheki ile video yangu for the first time ile sijui weka mawe weka jamaa kona sura imekauka alafu skin na rough.
crocodile.
Unasemanga watu wa mjengo wako na wamekauka lakini ule ni excess.
Ule msee anakaa wale wase wa kupatikana World War, ever ready to fight. Kuna ile show ya Obinna.
But yeah.
Ile ilikuwa content ama ilikuwa real?
Ile akipigana na ule ni Munez ama
Yeah.
Eh.
Munez.
hiyo naona ilikuwa content. Juu Munez naye angemtandika mbaya sana.
Yeah. Yeah, I think so.
Na mbona huyo jamaa huwa amekasirika milele?
By that hata yeah.
Milele huwa tu. Yo, Majembe sijui.
Yeah, hata akishoot video na mama yake siku nyingine nimeona akimgift phone. Bado amebonda unadhani hata anataka kupiga madhake.
Mm.
Badi kani kama mamake anamuogopa.
Mzee, anaogofya but mimi venye nilicheki ile video zake za kwanza kwanza.
Mm.
So unaona alikuwa tu anasema weka mawe, weka mawe until nikaona amekuja kufanya fanya hivi.
Mm.
So we like bet yako inaenda kwa nani?
Mimi sasa nikikaa chini hivi according to me naekelea Majembe.
Hiyo fourth Majembe.
Any day. Like umse, yeah, tumecheck vita yake juzi juzi na Alfayo.
Nakelea mawe.
Umeona venye alichomoa huyu jamaa. Mimi sijaona Mkenya anapigana hivi bwana.
Bana.
Alfayo ulisikia Alfayo akiongea tena. So speaking of that, huyu msee akisema ako na some kind of professionalism yenye huyu msee nani Mbavu hana. Mbavu mimi nimemjua tu hapa mtandao, wewe weka mawe juzi juzi sasa ameanza kuitana mimi nakaa goshodo wako. Kwanza hii story ya goshodo hii ndio imeni nice hizi siku zimepita bwana.
Mm.
Mimi nakaa goshodo wako. Huyu msee anakuja tu anatishana tu na mbavu tatu.
Mm.
Ninakuja ning'oe mbavu hapo, sijui nataka mbavu tatu. At the end of the day ndo alikuwa anakuchapia, I always choose Majembe juu utaona hadi ako na skills.
Lakini skills hapo zinamata ama ni ugumu? Juu unaweza kuwa na skills na huyu jamaa venye anafanya fanya hizi vitu zake akulime tu mmoja knockout.
Bana, amekauka mwili.
So skills ama nguvu?
Naona boxing naye ni strategy. Bila strategy naye hizo nguvu ni bure.
Yeah.
Juu because rounds zinakuanga nyingi.
Yeah.
Wewe ukienda hapo na nguvu yako, obviously lazima tu kuna yani kuna venye utafika tu utachoka.
Mm.
Yeah.
Eh.
Yeah, by that.
Na wewe huoni huyu Majembe anaweza piga Mbavu akose kufika?
Bana, anapiga mkausha.
Jamaa huwa anakaza mawe.
Alafu unajua boxing like msee upata chance ile ni mtu amerusha hata akiwa amekugonga na ulete yako nzito.
Amekaza.
So unaona nani like Majembe anaweza leta yake ipate Mbavu.
Mm.
Like ile ya kuvumilia nini ngumi ya msee.
Alafu mnajua Majembe alitia Mbavu kidole kwa haga.
Like
Huyo jamaa amekasirika sana.
Amekasirika bwana.
Unaona Majembe atasurvive kweli?
Usikii nafikanga time naona kuna kitu inanitisha tu inaniambia Mbavu kidogo anaweza shinda lakini Nikiona upuzi anafanyanga hapo anapiga piga hivi naona hapana, huyu haendi mahali.
Ama ni content anafanya tu like utapata Majembe ameweka ameshowcase hapo skills alafu Mbavu anamsoma soma last minute.
Yeah, I think nimepatana na wasee wakisema hivyo. Sijuzi hapa anapiga watermelon. Anashikia hapo watermelon hivi alafu anaipiga alafu amebonda. Ni kama anataka kupiga kimao kikavunjika. Wewe unashinda wa huu si ni content.
Wewe msee kweli anakuwa na train.
Yeah, I think niliona amesaidiwa after vile Majembe alipewa trainer after amepatana na Oga Obinna. Kuna vile kuliendaenda nikaona huyu jamaa pia ameanza kupelekwa kwa trainings juu alienda akajitetea kwa mtandao akasema, oh, mimi sinanga nini, mimi na training tu na mama wenzangu. Out of nowhere nikaona watu wameanza kumsaidia. By the way, there's a guy anaitwa nani, there's a certain musician
Mm.
amekopi. Kuna hii trend imekuwa ikivuma vuma since the previous years.
Mm.
Jason Derulo wa Kenya, sijui kama mnamjua. Yeah, huyu msee ameshikia Majembe zile gloves fulani za kupigana, amemshikia pia ile fulani naonango amesunda hapa, wanamsponsor.
Yeah.
So sisemi huyu jamaa anakosa training, huyu jamaa anakula training. Lakini sasa shida ni skill. From the word go utaona tu, yeah.
Skills na experience vitu mbili muhimu sana.
Juu ukiangalia pia internationally, kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Muhammad Ali. Kuna video yake nishaipatana nayo. Si unaona hivi Majembe anarushaga mingi mingi once. Jamaa anarushwa lakini anazikwenda hivi, anazikwenda hivi.
Hiyo ni skills.
So gani hapo ni skill?
So unaona Mbavu like ako na hizo anaweza fikia hizo skills.
Una
Haiwezi huwezi compare Muhammad Ali na Majembe. Hiyo ni kitu haiwezi.
Mi hadi hii fight mi naona tu ni beef like watu wanaenda kupigania beef.
Yeah.
Walai.
Yeah, ni beef.
So msee akiangusha ngumi anakuja tu na force yake yote. Ni kadi unaletewa ngumi na mwili mzima.
Yeah. I think mi naona vita ya Majembe na Alfayo ilikuwa more of hiyo, boxing, kusupport boxing, but hii inakuja date 4 hii.
professional.
Ausikii, naona hii is more of, it's more complicated juu mi hata sijui venye walianzana, nilistukia tu video imeanza weka mawe, alafu huyu naye amekuja ku Majembe pia karibisi yake akisema weka mawe, weka mawe. So out of nowhere hii beef sijui ilianza aje, but at the end of the day yenyewe hii beef hii is not of professionalism, no, hii ni ile wako na kaziraji, si hata wameingisha Goshodo.
Yeah.
Nimesikia Majembe anasema nitakuweka kwa bibi yangu watatu.
Ba,
Eh? So unashindwa, ah. Alafu jamaa anabonda sana bwana.
Unajua najiuliza na kama Mbavu anaweza kuwa anaongea hivi online, alafu sasa ifike siku ya match ashindwe kutoka. Unajua pia anaweza kuwa anafanya tu hivi kutafuta fame.
content
Then
Ah, yeah.
anafanya content.
yeah, content, then mara ya mwisho akosee kutoka. Na pia tunaweza ongea hivi pia sisi tupatane kesho. Wewe mato wewe.
By the way, inakuanga hivyo. Yeah, si acha nitoke out of topic kiasi. Sijui kama mnakumbuka time IShowSpeed alikuja Kenya. Kuna huyu jamaa anaitwa Vinde.
Vinde.
Vinde amechachisha. Manze, mimi niko na crew yangu hapa, tumeongea na ule jamaa crew yake inanichapia. Yo ni aje?
Mm.
Mimi ndo napanga. Akaanza kusema wewe musician fulani, wewe Khaligraph, wewe nakuona, kuja ingia.
Ingia kwa list.
And yeah. And then siku yenye IShowSpeed ilikuja a day after, huyu jamaa aliconfess akasema ni aje, mimi ilikuwa tu about clout chasing, nataka tu mnijue, ilikuwa prank.
Mm.
So I think hii ya Mbavu unaweza pata iko hivyo.
Mm.
Unaweza pata huyu jamaa ni tu anataka kugain attention. Unajua even after amegain attention hakuna kitu tutafanya, tutaendelea tu kumfuatilia.
Yeah.
Juu simeona hata watu wameanza kumbrand. Kuna kampuni za simu zinamuita, msee, si tuonyeshe hii simu, uonyeshane, utubrandie pia Majembe on the other hand.
Mm.
But huyu jamaa tu anakaa scary. Kuna kinyozi fulani alikuwa na advertise. Ameingia na fujo. Ameingia mpaka hata mimi hata think huyu mwenye kinyozi mwenye alikuwa na shame alikaa hii ni content kweli, tunatisha kweli ama najua alishtuka.
Mm.
Uliona huyu jamaa ameshtuka ya serious.
Mm. Lakini ushaona fight yote ya Mbavu Destroy?
Na sijacheki
So inaweza kuwa kitu kama content tu, like at the end of the day hivi ndo namaanisha like wanaweza ingia kwa ring na kitu kama script hivi.
script.
Ikuwe kitu kama script, sasa tuseme kama WrestleMania sasa.
Mi sioni walai.
Bana.
Hii actually inanikumbusha a time back then Tulikuanga na ya Khaligraph na Eric Omondi. Mnakumbuka kweli hiyo?
Yeah, I remember it.
Yeah, but sasa Eric Omondi yake ilikuwa ni content.
Yeah, content. Si ni juzi hapa.
Khaligraph alimtwanga mbaya sana.
Hiyo iliwahi fika.
Eh?
Iliwahi fika ikafanyika.
So waliendanga mpaka wakanini wakekewa boxing match official. Kuna watu hata waliattend. Eric Omondi aliwaiwa mbaya sana.
Eh?
Mbaya sana.
But ilikuwa content.
But yeah, Eric Omondi ilikuwa ni content. Unaona ile mwili angewezana nayo.
Yenyewe ni love. Mi si mi
Khaligraph kimtu.
So hapo bado unawezeka skills.
Pana, kuna ingine unaonanga hapa hata hii mwili yako na hii yangu.
Losing battle.
Hii ni losing battle wallahi.
Wala.
Mimi naonanga watu wengine wanaonanga tu Majembe mwili. Like mnasifia mwili sana.
Lakini unajua Majembe ako na skills actually.
Pia huyu msee ako na mwili. Eh, watu wako na mwili.
Hizo skills zake zinaweza msaidia. Jua sasa wewe ona hata huyu jamaa na mahasira zake zote ambavyo akaundwa sahi kama ngumi 10 za uso. Haezi hepa, ana speed, kurusha ngumi ni fake ka haezi punching bag pekee.
Bana, ana
Ako bure, useless.
The question is akipata Majembe moja, hiyo ngumi moja, what will be the outcome?
Of course Majembe amekuwa boxing, ameundwa kadhaa.
Yeah.
Anajua venye zinapigwa.
Ako na experience.
Hata professionals hupigwa, akina Mike Tyson zile mzao alikuwa anapigwa unaona.
Plus hata kama huyu jamaa atakuwa amekauka, si kuna hizo gloves huwa anavaa, si ati ni mkono bure, mkono imekauka.
Na pia hata akipiga ya kichwa kuna nini amevaa pia.
Yeah.
Amuoni Mbavu ametoka streets. Ushaona beef ya streets?
Yeah, anaweza.
But kutoka streets doesn't matter.
Yeah. Yeah, it doesn't.
Yeah.
Acha nikuulize swali,
Juu because watu streets hupigana tu manually.
acha nikuulize swali.
Uliza.
Kuna time ya msee unaweza patana nao mpate beef hadi mpigane, si ndio?
Mm.
Na kuna msee maybe usikia anashikashisha kitu kaa hiyo.
Mm.
Msee anatei, msee ni mlevi nini nini. Yaani hayuko sober like 24/7.
Mm.
Huo ni msee unaweza pigana na.
Mtu mwenye hayuko sober,
Eh, na beef imeshika tu like
mtu mwenye hayuko sober huyo obvious huwezi pigana naye.
juu utamuogopa, si ndio?
Juu ni utamuogopa, like huyo ni mtu unaweza tandika na kufia hapo hapo.
Ulisikia Mbavu alisemaje?
Mm.
Majembe yani amekuwa well label, like ni msee mwenye ametoka tu place ingine, yeye amekishwa nini soft life.
Mm. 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 Mm.
Then kuna Mbavu, wewe umesema alikuwa wapi?
Njeri, yeah.
Mjengo, si ndio? Huyo ni msee wa kuvumilia. Mi kuna like literally kuna wasee naweza patana nao tupatane beef ikuwe ni ya mdomo, lakini kufika vita ya mkono siwezi.
Na sasa kumbuka yeye ndio ni first time yake kuingia kwa hiyo industry, si ndio? Hii ya boxing. Ana much experience really.
Cheki, Sean, tusiseme ati venye mwili inakaa ndio inamaanisha ujamaa.
Mm.
Sijui kama mnajua Muhammad Ali. Umse si ni mi kwangu ni one of the is the best by the way. Huyu jamaa sura yake ukiangalia that time akiwa hakuwa anakaa mtu wa kushtua. Labda akibonda.
Yeah, iko soft.
Iko very soft.
Mm.
Yeah.
Unlike Tyson. Tyson ndo alikuwa anakaa hii ni ngumu. So actually siwezi sema ati venye mwili inakaa ama venye ngozi inakaa ina kudefine.
Mm.
Yeah.
Haiwezi. Leo ni siku ya Roman Reigns.
Wrestling si script.
Unajua shida ya msee ni akionanga watu wakipigana hiyo ni script, script, script.
Hiyo ni script bwana.
Wrestling si script bro.
Wrestling nayo ni script.
Manze, so utaniambia aje?
Si script.
Utaniambia aje?
Sema.
Utaniambia aje? Mnapigana, mko in a fight.
Mhm.
Out of nowhere jamaa amewekwa kwa lock. Pata kuna wale watu kuweka kwa lock kama unapata amekulock wenye amekufinya.
Mm. Mm.
Amekufinya vizuri ndio wewe utap. Si ndio ukitap si ama huyo jamaa akikuja tap mara tatu kama hujafanya anything si ume lose. Ati amejitoa kwa hiyo lock.
Mhm. So nataka kusema like wakilock hivyo mtu wanakuanga wamescript amlock up.
Mi naonanga hivyo. Ati alafu huyu jamaa ajitoe.
So
Juu si mtu mmoja nimeona akifanya hivyo. Kuna wengine inawatendeka. Amemfinya vizuri. So karefari kakipiga 1 2 3.
mm. Na si bado haja pass out.
Hata wewe bwe mwenyewe fikiria.
Reason ya kulock mtu ni kufunga hewa isiende kwa kichwa ndio pass out.
But hebu wewe mwenyewe, hebu SP like
Si ubaya, ndio pass out. So like by the time anaenda kutap ni anaona yenyewe anaenda.
So how comes msee umechill tu hivi?
Mhm.
So umekuja vita.
Mm.
Sema leo ni Roman Reigns na kuna vita nilikuwa nafuatilia sana nikiwa high school. Roman Reigns na Brock Lesnar.
Mm.
eh,
Sasa wawili wamepatana and then out of nowhere Brock Lesnar amepigwa kisuperman punch.
Mm.
Pa! Hakuna anything utaona kwa uso like some red red hivi ama amevimba.
Bas.
Huyu jamaa atapigwa, ashtuke kidogo, unaona tu ametense kiasi, alafu ajirudie, akuje saa tena apige huyu jamaa. So unashindako how?
Unajua majamaa anakuanga athletes. Au watu wa nini?
Hata si hivyo.
Goja.
Aha.
Unajua Brock Lesnar alikuwa UFC.
Okay.
So like huko amezoea punches. Aya, ni mtu amezoea. Plus, unataka Superman punch moja pekee kurarua ama nini? Wewe hujaona majamaa ufight mpaka wanatoka damu, hiyo inakuanga script.
No, hiyo nayo ni uongo.
Bana.
Kuna video ingine wanaonyesha karibu vizuri tu Roman Reigns like ameanguka tu huko kando, then kuna capsule fulani anatoanga hivi, sijui kama umeona hiyo video, then anajipakapaka hivi, akiamshwa hivi anaonekana kaa kuna madamu hivi kwa
Yeah. Ah.
Shida ni msee, ana wale watu wa kuwatch reels.
uso.
Acha nikwambie, ametaja UFC, si ndio?
Zi si reels.
Yes, yeah.
Unajua UFC ni nini?
Yeah, naijua.
Kickboxing, si ndio?
Yeah.
Kickboxing ni fake.
Kickboxing na support
Hapana,
Si fake, si ndio?
yes.
Ametaja Brock Lesnar anakuanga kickboxing. So like huku kickboxing atakuja endure hiyo pain, lakini akirudi sasa wrestling atakuja akuwe like ni mtu mwenye sasa ana act within scripts.
Wrestling nayo ni script.
Okay, umetetea Brock Lesnar.
First of all, umepinga na history na kuchoke, si ndio?
Yeah.
Hiyo ndo the only reason unaweza sema wrestling is
No. No. Ushaiona hizi staircase, kuna kale ka staircase mtu upanda ndo aingie sasa kwa ring. Sio? Imagine jamaa anaenda anawekwa hapo, amelalishwa hapo and then kichwa inaekelewa kwa staircase, then the other part of the body imelala tu hivi imeslant. Huyu jamaa anaingia huku chini, kuna unaona ameingia huku chini ya ring, anakuja na kikiti zile vitu kunjwa. Anapiga huyu jamaa nini huku nyuma vizuri. Pa, pa, pa. And then unaniambia huyu jamaa hata 1 or 2 minutes haziishi ashaamka.
Na mgongi na kwangi na kaji.
But sawa, ataamka akijifanya fanya vile amehisi uchungu and then akirudi kwa ring ati saa kwa 100% normal.
Imagine.
Juu nakumbukanga ukipigwa utoke kwa ring then urefa count 10 seconds. 10 na huo umeona huyu jamaa amechotwa, amepigwa, ametoka hadi kwa ring, sawa? Tu assume si scripted. Amepigwa ametoka kwa huko. Unaona huyu jamaa hata kuamka ni shida. Si refa ata count 10 seconds. Ati second ya tu ndio huyu jamaa atarudi.
Acha nikupee reason.
Acha hata hiyo
Acha hapo niwapee reason.
Amepata nguvu aje.
Unajua ndio mtu uingie kwa ring ya wrestling lazima uende training ya 2 to 5 years. Sasa kwa hiyo training utaendure hiyo pain yote, utafunzwa skills.
na scripting.
Relax.
Eh.
Hakuna sa skills pia utakuwa scripted. Hebu niambie, mbona uende training 2 to 5 years ndio ufanye kitu iko scripted?
Mi nauliza.
Jibu ndio uulize.
Ngoja, basi mi nataka kuuliza.
Sikia the swali.
Ngoja kwanza nataka kuuliza.
Usijibu swali na swali,
Jibu, jibu, jibu hii alafu
Zi, ehe.
jibu hii then uulize
ulize
Hebu
yako.
ufuatanishe na yangu.
rudia.
Mbona mtu uende wrestling school 2 to 5 years ndio ukuje ufanye kitu iko scripted?
Because they might favor this guy, like kama Roman Reigns wanaweza favor huyu jamaa kuliko any other player.
Eh.
So watakuja, okay, Roman Reigns ile time mimi nilikuwa namtambua kutoka form 1, unaona, Roman Reigns world champion. So hakuna siku ishaifika nikasikia huyu jamaa ametolewa hiyo title. Mbona wana favor huyu jamaa kuliko?
Wala. Yeah. Eh.
Au huoni hiyo ni experience?
No, it's not
Z.
So experience
sometimes experience.
Si experience.
haijalishi.
Kuna ni masaa mingi sana nimeona Brock Lesnar amekaribia kupiga Roman Reigns, but at the end of the day juu ya script ati Roman Reigns anashinda juu ya inaitwaje yenye anakujanga anakuweka ni spear.
Yeah. Walai.
Yeah.
Spear, yeah.
Ni spear anakuja ati anapiga huyu jamaa spear. Si nimesema ako trend. Ati amemchota tu spear moja, yet kwa game yote amemchota spear kaa tano.
Walai.
Anamchota spear, anaenda anapiga sijui hiyo post inakuanga ukweli, inakuanga metal. Anapigishwa hapo, unaona huyu jamaa ameumia lakini anaamka. So lakini ile ya mwisho unaona Brock Lesnar amebakisha hivi tu amalizie huyu. Ati unaona Roman Reigns amejikunjua hivi, makazi wake hapo amemu encourage nini nini, ameweka huyu jamaa moja ameanguka.
Bas,
How?
Wewe.
mi nataka kushikilia juu ya point ya huyo. Kabisa amegongwa ameanguka huko, si ndio? But utaona akimshika hivi anaamka mwenyewe.
Yeah.
Anaamka juu mwenyewe.
Anaamka unashika.
Yaani hata ile sijui ya kupambana sijui nini, huanga anamshika then msee anaamka tu mwenyewe tena anasimama vizuri.
Yeah, there was
Tena anasimama anangojea punch ingine agongwe niende kuanguka huko.
There was this guy, sijui alikuwa anakaa scary black black. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anakaa kama makaburi sana.
Undertaker.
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 Undertaker, yeah.
There was a video I saw. Undertaker anaenda anazika mtu akiwa uhai.
Eh, walai, eh.
Yeah? Ako like yeah, anamzika na anafunika.
Casket match, iko inaitwa casket.
Unaona zile caterpillars, anakuja anaweka mchanga juu. Then Unataka kuniambia kitu si scripted?
So ni match imepangwa for a reason na with an aim
Tunamuona
Okay.
iishe, alafu huyo msee akuja afanywe like
Sometimes.
But nikuulize, uanga anazikwa like anazikwa anakufa.
Yeah.
si like literally msee akufi. Okay, ni sawa,
So ni scripting.
Ya kufangi ambulance inakuja zinamtoa.
akufi ha? Hata boxing unasema mtu impact ya boxing, unajaribu kusema msee akipigwa boxing anafaa kureact vile unasema huku wrestling msee anapigwa, hiyo uchungu hafai kuvumilia, anafaa ni sawa.
Boxing si scripted.
Hii like boxing hizo vitu zote si zinakuanga zote with an aim. Ukiona beef na msee alafu aseme msee wa kwanza ha? Kufanya hii ndo ameshinda.
Mi nataka unijibu.
It's a competition.
Sikia, sikia, iko hivi.
It's a competition.
Mi nataka kwanza mnijibu hivi.
Si wrestling.
Venye huyu mtu amefukiwa pale chini, uanga anakaa huko chini ama atatoka?
Yeah. And then at the end of the day, ambulance inakujanga within 2 minutes ishafika.
Huyo mtu atatoka huko chini ama ndio amezikwa hivyo mambo
Hata si hivyo.
So
yake imeisha?
Usikie nikwambie.
to you script ni msee kuzikwa na kuja kufukuliwa atolewe hapo chini, hiyo ni script.
Plus,
Ah, ndio nakuuliza wewe kwako.
Obviously si obviously ushaiwaona in the next matches they do compete,
yeah, wanakujanga wanafukuliwa nikiona.
So meaning yeah?
but there's this type of dominance inatokea where this guy alishindwa. Beef ya huyu msee na huyu mtu mwenye alimweka hapo hivyo si inaisha that huyu mwenye alimweka hapo hivyo ameshinda. They'll never hata collide. Sivyo ndo vile beef imeisha hivyo, hakuna script hapo hivyo. It's a competition.
Mi cheki ni script juu cheki. Sijui anaitangwa nani kwa futa tunaitanga agent. Unasema agent wa mtu fulani. So I remember that time kulikuwa na agent wa Roman Reigns. Sijui ana kamzee anakuja na change, tunasikia ati amekuwa sasa agent wa Brock Lesnar out of nowhere.
Yeah, namkumbuka.
By the way.
Naongelea Paul Heyman.
Thank you, thank you.
Oh, right.
Out of nowhere ashakuwa agent wa Brock Lesnar. How? Sasa tunaambia kitu si ati wame script wakasema ati cheki jifanye umesaliti Roman Reigns.
Wamescript.
Alafu ati out of nowhere Roman Reigns akishinda anajifanya vile anakuja na sijui kama umepatana hizi, anakuja the conqueror, the champion, anaanza kujirudisha kwake, ndo Roman Reigns ati anampiga as a sign of revenge, ati ndo alipisha, alafu anamwambia sasa you are back to
Hebu sikia, lakini what is after man? What if is after man?
Sidhani ni after money. Mi I think
Na kama ni after money. You know, ujui kama ni after money ama hapana, so si scripted.
Walisema Roman Reigns ana hiyo siku alikaa tu hivi chini, Brock Lesnar alikaa hivi tu chini akaona acha alipe huyu agent pesa mingi kuliko Roman Reigns ati ndo akue wake.
Cool.
Si inawezekana.
Sidhani.
Maybe huyo agent wake kuna venye anasaidia Roman Reigns venye huyo anataka kusaidiwa. So like anaona like so unaweza jiweka place penye unaenda pale una benefit, si ndio? So like si anaona anaweza benefit kwa Paul Heyman no matter how much atampea. So anaenda anaongea naye, anamboost kama anamlipa double wenye Roman alikuwa anamlipa na siku
But why does it happen more than once? Juu nimeona huyu jamaa amemsaliti mara kaa tatu in my prime. Hata ndo kitu kilifanya nikaacha kuwatch hizi maneno.
Okay, I have
Three times amemsaliti. Na Roman Reigns anamkubali. So unashindwa umse uweze nisaliti mara tatu nikukubali.
Yeah.
Ya kwanza yes. Ya pili no. Ya tatu wewe hata ndo itaniharibia. No? Itafanya hata nisikuaminie tena.
Acha nikuulize swali sasa nyinyi wawili. Mnasema WrestleMania ni scripted.
Most of it.
Mmewahi watch Hells in the Cage yenye wanapigania kwa cage?
Yeah.
Yeah.
Haya, bas hapo sasa. Mmewahi wenye wanapigana hadi wanapanda kwa cage huko juu?
Yeah, nimecheki.
Niambie venye waliscript mtu akasukumwa toka huko juu mpaka chini.
Point yangu ni most of it.
Most, bye.
Sijasema total. By the
Kwanza sasa there's this confusion. Mimi nataka nikuulize swali moja. By saying wrestling iko scripted, what do you mean?
I mean, kuna sometimes wanakujanga investors. Mi naona kama pale kuna investors. Wanakuja wanasema kesho kuna ile vita ya acha nitumie Brock Lesnar na Roman Reigns juu ndio mimi nilikuwa nazoea, ndo niliacha in my days. So Brock Lesnar na Roman Reigns. Tufanye hivi, Roman Reigns alikuwa amekuwa champion for 2 years now. Why not tusimpush afikie levels za John Cena, akuwe akona also afikishe tatu. So investors wanasema aje to favor this guy Roman Reigns. So hata hiyo Brock Lesnar ukiingia hapo, hata ukikaa nikaa unashinda, jifanye hata umeshinda. So that's the thing.
Plus some of the nini zile like ukimwona maybe anapiga ngumi ama teke, mostly cameramans hucheza na angle.
Yeah. Yeah.
Unajua angle ni kitu ingine crucial sana, unaweza danganya mtu. Kuna some clips zimechukuliwa na fans wenye walikuwa actually in the stadium, na yenyewe unaona kabisa hii ni miss.
But mtu anajirusha anaanguka huko.
Anaanguka.
Unajiuliza sasa how?
Another fact.
Yeah.
Another fact. Sijui kama si yeah, kuna kuanga na hizi wrestling iko na parts mingi mingi, SummerSlam. So kuna ingine niliona hata nikaboeka nayo ni hiyo Money in the Bank.
Money in the bank.
Si inakuanga ka suitcase kamesundwa pale, wewe unakuja na ladder yako inawekwa hapo. Sijui ladder inatoleanga ama ni utaiseti.
Unatandikana hapo. Ni wewe ndio unaisi.
So huyu jamaa amepiga wanaume hapa chini, wanaume wamelala. Ameanza kupanda, amesunda vizuri, my friend, ati vile ameenda sasa kuishika hivi. Unaona unasikia kwanza kitu inafanyanga ni hao ma commentator.
Mtu anatingiza ile
What's happening? Is falling. Alafu ukichungulia unaona hata amefanya fanya hivi. Unaona huko chini kuna fanya fanya hivi.
So unataka competition ikuwe ati jua ameshapanda, acha walale ashinde.
But hata hiyo hata I think sometimes hata cheki kuna ingine hata nilicheki jamaa ameenda tu kupanda hivi ashashikwa mguu. Na huyu mwanaume ni amepigwa wa mwisho.
Unajua mtu ukipigwa katuka hapo chini uko na regain energy.
Imagine.
Ah, hizi.
Hapana.
Kuna ingine
Ukweli uongo. Ukweli uongo.
Zi uongo.
zi
Uongo.
Wale watu hupigana.
before we gain
Ukipigwa katuka
Sikiza,
energy.
hapo chini ya regain energy.
kama ingekuwa kweli wale watu hupigana for long. Kitu kama hiyo Money in the Bank.
Yeah.
Unataka kuniambia obvious hata maybe wanapigana 1 hour plus.
Yeah.
Hiyo nguvu yote wewe unataka kuniambia utatoka hapo chini uamke tu?
Ay, kwani mwenye anapigana aishiwi energy?
There's a reason for someone called a trained athlete.
Hapana. Zi.
Ndio.
There's a reason for someone to be called a
But we are all
How?
trained athlete.
humans. Sisi sote ni
Kazi yake.
Umse amepitia training.
humans.
This is a guy who has been to a gym.
Si ndio?
Hapa hivi, ninapingana na msee, ushaienda gym?
Mimi sijaiona.
Hujaienda, ushaienda gym?
Nimeenda.
Hadi mimi sijaenda gym, sijaenda gym.
Uongo.
Nimeenda, wewe ulikuweko, nimeenda.
Gym gani uongo?
Gym gani mzee?
Nimeenda shule. Wewe
Shule iko hapo.
sosote.
Sasa shida ni hapo kwa gym mzee.
So acha nikwambie, like you've never been to a gym. Hujui the type of sacrifice mtu anafanya kukua in a training ya 5 years ndo akuje, like this is a career, any career path. Someone earns from this. So akijua like ameenda pale, anajua there's a proportion from the position yenye atapata, whether ni ameshinda ama atoke the second, there's a proportion of income yenye atapata, si ndio?
Yeah.
So with the mindset that unapigania pesa, you want this kind of fame, already you're famous, watu wanakujua, you have fans, wanakuangalia globally, so umeenda kupigania pesa.
Yeah.
So juu this thing you say it's scripted, msee anafaa tu kukaa hapo hivyo, anafaa kuacha because the script says, mtu akiwa huko juu hafai kutingishiwa ladder.
Yeah, I think so. Mi naonanga
Like wanajuanga ni nani atashinda. Hiyo ni kitu obvious.
wanajuanga. Ati huyu akipanda, cheki, hata kitu inanimalizanga ni ilikuwa inanimaliza ni huyu jamaa anapanda vizuri sana.
Unajua tu.
Sasa si huyu jamaa anafaa win, kamoja tu kanajikokota hivi, kanamshika kanamrudisha.
Yeah.
Lakini amepigwa, ameanguka, si ndio? Umeona huyu jamaa ameanguka. Mwenye anafaa kuwin anakuja tu rahisi anapanda.
Mato, ushawahi pigana? Back in the days ukiwa primary.
A very, very good question.
Yeah, shai.
Ushawahi pigana, si ndio?
Nishaipigana.
Huyo mtu ulipiga ama ndio ulipigwa? Nani ndiye alipiga mwingine?
Sema tu kweli.
Ukweli.
Most tuseme yangu ya kwanza mimi ndo niliwin.
Wewe ndio uliwin.
Kalikuwa kamnyonge.
Alikuwa mnyonge.
Wanapigania
Sasa like hata kama alikuwa mnyonge, aliacha ukampiga tu.
Nisikudanganye. Yes, tulipigana, tuliraruana. But I remember tuliachanishwa. Sio si tuliamua chiki umenipiga sana, tuliachanishwa.
Mliachanishwa.
Yeah.
Alikupiga
Yeah, alinipiga.
na wewe ulimpiga, si ndio?
Na mimi nilimpiga.
Like sasa wewe venye unamaanisha ati huyu jamaa amepiga hao watu wote. So by the time anaenda kupanda kwa ladder, sio mtu mwingine atakuwa ameregain energy ataka alipiga.
Okay.
Juu ngoja, relax.
Yeah.
Hiyo ladder anapandanga haraka. Si like si juu amechoka, si ndio?
Pole pole.
Ama reason juu amechoka.
Yeah.
So si like tulia, si anapanda pole pole.
But kuna wengine hujikokota sana.
Sasa like yes, si prize iko hapo juu. Kama ingekuwa wewe ndio umepigwa, ungeng'ang'ana uamke at least ustruggle utoe mjamaa kwa ladder pia uende hiyo prize.
Hata kuna wengine wanatoleangwa rahisi sana kuliko wengine.
Bana, na kuna mwingine kabisa unaona like huyu anaweza fika.
Kuliko wengine, sasa kuliko huyo mwingine.
So huyu mwingine mwenye anatoleangwa ati anateleza, anashika, kwanza inafika mahali hiyo ladder ikiangushwa, alikuwa sharuka akaanza kuswing na hiyo kitu.
Mara sijui anakanyaga, anateleza, tena sijui anashika hivi. Unakuja wapi nini?
So
Unajua kenye mataa ile ni basi wewe uliscript hiyo kupigana, ulipigana na mse, because mi kenye najua Huwezi piga Robin kofi alafu juu umempiga kofi sijui kamwingiliaje akaanguka chini hawezi kuja afanye comeback.
Ati abaki tu hapo.
Ati sasa abaki chini ati sasa kuna vita
Okay,
Na amekuwa
zingine
explain this, eh?
training 5 years.
umegonga msena sasa hiyo ndo sasa anapata urge.
Okay, ni explain this, eh? There was once I saw, mwambie tu nitawapea example na Roman Reigns. Roman Reigns nimeona amepigwa kabisa, amepigwa. Amepigwa, hii jamaa imeanguka na Brock Lesnar. I remember sijui ilikuwa ni kamba, sijui ilikuwa kitu na kamba. Ushike, unajua ukishika kamba hufai kupigwa. Unakuwa protected ukishika ile kamba. Unakuanga protected. So huyu msee azikuja kupige juu yeah? Roman Reigns alijaribu ku reach out hiyo kamba hivi akashindwa. Guess mwenye alifanya kama huko nje, huyo Paul. Si umesema anaitwa Paul, huyo agent wake. Alipush hiyo kamba hivi ifikie Roman Reigns and nothing was done. Ref alikuwa anaangalia hivi. Kamera venye tu tulionyeshana hivi, kamera ili switch to nani? Brock Lesnar ndo anajikokota sasa. Hata yeye amepiga pigo, but venye alipiga huyu jamaa bado ameachwa amesimama sasa, anataka kumkujia, ampige, amsukume asishike hii stuff.
Oh, so aliambia Roman Reigns ang'ang'anie kushika hiyo kamba.
So hiyo ni scripted. No, alikuwa ameamka kumsukuma.
Exactly. No.
Are you sure ref hadi aliona? Are you very
Ref, I'm very sure. Ref aliona. Hadi ma commentator wakasema, look at, kuna wenye wanaongea wanachachisha, look at this. So nikashindwa. Why? Mbona inakubaliwa? Huyu jamaa ako outside.
Eh,
Ilipata kama ni Roman Reigns ana hold belt.
Yeah, mi alikuwa amehold. So ndo nikakupatia
Do you know the meaning of holding that belt?
ni meaning.
Yeah, that Universal Championship.
Nichapie.
It means ni uko dominant. Like whatever you say within the company, like it's like ni kama wewe ni shareholder.
So ndo maana iko scripted.
So like there's that si script. There's hiyo fear yenye mtu kuanga nayo, ah? Like nikiweza kuja nikatae ati sijui msee amefanya nini. This guy is very much capable because he's dominant. He's very much capable kwenda huko mbele na kunireport na hadi kuensure like I'm fired. There's a time Triple H, like back then, alikuanga manager just because alioa the daughter to the nini, the CEO of the company. There's a time ni alikuwa anaweza kuja, ref anamuona, anajua like ana support this athlete, ref anamuona, but kuna vitu zingine ref anaona na ana assume. Why? Because of the career. Jua hiyo position yake anaweza lose at any time juu when unapigana there's someone who is dominant in the ring.
Okay.
Alafu mjamaa, scripting inaenda aje na kushika hiyo kamba juu? Kushika hiyo kamba ni rule. Ukishika haifai, as in uko protected. So like huyu Paul kumsaidia kushika hiyo kamba ni kaa ku break rule. Hivyo tu, rules were meant to be broken.
Mimi sidhani hapo.
mbona asipambane na yeye ashike tu mwenyewe?
Yeye ashike mwenyewe. Si ni scripted,
Unasikia?
It is supposed to be free and
walikuwa wameamua huyu jamani.
Of course alikuwa na struggle.
fair. Ndio hata ile mshipi ukishinda.
Buda, rules were meant to be broken, jamaa.
So ndo maana unasema
So if you are a wrestler and we know each other na uko kwa ring na mimi niko hapo nje na nimenotice ref ameangalia side ingine and I know like naweza fanya kitu tu shinde tu kitu tu tukafungie hivyo.
Si ndio?
Ungekuja tu useme like hiyo ni script pia juu nimekusaidia.
Alafu sasa ni wawili. Nadai mniexplain hii fact. Mnajua Steve Austin Stone Cold? Yule mjamaa wa kuingia kunywa bia, si mnamjua?
Okay, yeah. Yeah.
1997 akipigana alivunjika shingo, akapelekwa OC, wakatoa hadi x-ray amevunjika shingo.
Yeah.
Hiyo ni script.
Mi hiyo naweza sema kwa kila kitu unajua lazima kuwe na collateral damage.
Yeah.
Wewe si unajua hiyo? In every activity yenyewe tunafanya lazima kuwe na collateral damage.
Hata Jackie Chan kuna siku aliumia.
So hata Tom Cruise kuna ile nini walikuwa na film.
Yeah.
Sawa sawa.
Au ni movies.
Ushaiona ile stuff?
Si move, sasa tunajaribu kuelezea example.
So tukuje kwa ukweli ya.
Ushaiona ile stuff yenye inakujangi inaanza "Do not try this at home"?
Yeah.
Eh.
Why?
Because mostly scripted.
Why?
Na watu watataka kujaribu.
Juu kuna vitu zingine unibamba.
See, let me answer you. Si juu iko scripted, it's because they are trained and they are prepared for kitu kama hiyo.
Yeah.
Mimi sidhani, mimi naonanga sometimes nakuanga hapo juu.
Sasa unakataa pia ukweli.
Nikwambie ukweli, nikwambie ukweli. Sika huyu jamaa alikuwa anapigana RKO. Mimi nilikuwa nataka sana nijue RKO.
Randy Orton. Yeah.
So watu wangu wameandika hapo kwa watu kama mimi. Juu mimi naweza enda nikujaribu RKO.
Walai juu ye kuna venye atafanya hata muumiza mwenzake venyewe.
Unaona? Unaona RKO ni noma. Yeah. So umesema ako train. Good. Mimi si uko train. So ni watu kama sisi tukiwa watoto.
Mimi ningekuwa niko na grudge na msee kaa wewe. Naweza kuja nikutishie na RKO.
Walai.
So tukipigana out of nowhere niende kujaribu. So hiyo I think inakuwa imewekwa juu ya watu kaa. Usiseme ati ni juu. Maybe ni ukweli anapigananga RKO, but inakuwa imewekwa kwa watu wa
Na kwa hao watu wenye wanasema reso is real.
Nashukuru venye unasema ni ukweli anapigana RKO.
Yeah, ni ukweli, hiyo sitakataa.
Ah, bingwa sasa si script.
Kupigana RKO, but the thing is hii RKO.
Kuna ingine ya Kane umenikumbusha. Like Surabe anekanga mtu hapa kichwa hapa katikati.
Yeah.
Like alafu anagongesha chini.
Anapigisha mtu. Yeah.
Unajua huwa anafanya aje?
Yeah.
Like akisimama ile kichwa mtu anaisongeza huku karibu huku mbali far end na magoti, unaona?
Yeah.
So ile akigonga ni hii huku ndo kunagonga, si kichwa ya mtu inagonga.
With
Oh, magoti yake.
Yeah.
what aim? With what aim?
Ni venye admin haiwezi turuhusu
Z, Z, Z,
So
tuonyeshane vitu hapa.
Z, Z.
nataka kumaanisha ni kichwa upiga chini.
Acha nikuulize, like with what aim?
Eh?
With what, anafanya hivyo?
With aim ya kudanganya viewers
Yeah.
Sasa mimi acha nikuulize swali.
nimemuuliza. Eh?
Unataka atoe kichwa huko chini amue ama?
Eh?
Unataka atoe kichwa ikuwe imeshona huko
Si umesema ni ukweli?
Si tunataka ni ukweli afanye hivyo
chini amue ama?
Eh, yeah, amvunje, wewe mvunje.
amvunje shingo.
Amvunje shingo mbona? You are trained not to kill someone.
Ni athletes, hawajaenda hapo
You are
Not to
kuuana.
trained to compete.
kill. Si ile kitu si ni watu wanaenda kufanya vitu dangerous.
Yeah. Yeah.
Ndio maana tunaambiwa
Do not
Dangerous,
try.
try at home.
Mbona sasa huwezi fanya
dangerous, dangerous to win.
Cheki buda, ni athletes, hawajaenda kuuana.
Eh?
Mi nashangaa msee
Na
Hakuna mtu ameenda
anataka
mbona ufake?
Wameenda kuumizana,
kuuana.
Mbona ufake?
si kuuana.
Ah, cheki, cheki, cheki.
Mbona ufake?
Ni style ya huyu msee ya kufanya huyu jamaa azime.
Eh. Eh.
Kama RKO si ni style ya huyu jamaa ya kufanya azime.
Eh. Eh.
Spear ni style ya huyu msee mwingine ya kufanya azime.
Mm. Mm.
Same case na huyu ni style ya huyu si kumuua, ni kumfanya azime.
Eh. Eh.
But mbona sasa haitatudanganyi?
Mbona uscript hiyo?
So we like nikupiga spear hapa sasa utaamka like
Zi,
Spear.
hey,
Cheki, cheki.
hawajamaliza bado hiyo ya Undertaker.
Eh,
Tunataka
zi mi
anateka.
kujibu.
acha jibu swali alafu nikujibu.
Eh.
Gani?
Nikikupiga spear tu nimetoka at a range, nimekupiga spear nyingine tu nomo, utakuja uamke.
Hii huwezi amka.
Huwezi amka, si ndio?
Mm.
Yeah.
So ni wewe ushai like wewe hujaipata hiyo feeling ya kuwekwa hapa katikati, wewe ujue msee anafanya nini.
Ndio tunadhani anafanya hivyo venye amesema.
Same as, same as, same as,
Shikilia hapo.
Yeah.
same as,
Shikilia hapo kwa uwezi amka.
Yeah.
Mtu amempiga spear, ameenda tena amemshika na mwamsha.
same as,
Jamaa anaamka tena
Anamwamsha na
By the
same as.
vizuri.
way, sikia, sikia. Cheki, cheki.
Mm.
Uko sure aje?
Mm.
Eneo mjamaa akimweka hapa katikati inakwanga agongeshe kichwa yake chini.
Mm. Ni agongeshe, ni
si ni
Ah, zi.
amuumize, azime,
Ah, siusikie.
afanye
ashinde.
Wewe unajuaje?
Uko sure aje? Maybe haikwangi amweke hapa then wakati miguu inagonga chini, hii miguu imfinye huku amke.
Eh, eh, eh. Eh, aim ni nini?
Ni
Mm, mm, mm,
Aim. Aim ni by the time miguu yake inagonga chini, hiyo force ya magoti kugonga chini itamuumiza kichwa.
mm, mm, mm. Zi, hapana.
Si kichwa kugonga chini.
Aim ni
Hapana.
Wewe unasema aim ni
Like there is no physical contact.
what is the aim basi?
tunataka huyo kama ni ukweli.
Kunafaa kukuwe na contact ya mwili na ground, si ndio?
Aim ni gani? Aim ni gani?
Aim ni upige mwenzako mpaka azime ushinde.
Yeah. Ushinde.
So my question is, hiya spear mtakuja mseme haijakuwa scripted because
Like
Spear.
muona msee amegongwa, hiyo ni maneuver ya mtu. That is a finishing maneuver by the way. Hiyo ni au msee amepigana spear, hiyo utasema ni real. But saa hii ingine because you don't know hiyo tactic behind it, hujui the secret behind it, unataka kuja kusema
The truth is
Cheki.
like hiyo ni script.
Ushaiona akichoma mtu kwa reso, akichoma manguo yake akatoa manguo kama ametoka?
Sijacheki bado.
Ushawaiona wakiashia mtu manguo reso moto?
Nani? Zi.
Eh, kwani mimi nilikuwa na watch nini?
Then how many medical emergencies ushaona like watu wamekuja wametolewa kwa ring, oh, msee ameumia, this guy cannot continue.
Mi nataka aje if you want me to believe this thing is realistic, let them be as realistic as slapping competition.
Yeah, real 100%. Yeah.
Slapping competition, mtu anapigwa kofi unaona huyu
Sasa
Eh,
ameanguka.
let me educate you, huh? Unaona wrestling ni sawa, there's a script.
bas.
The script in wrestling is not the physical part.
Tulie.
Mm.
Achana the physical part because there's no unaweza niambia ati mtu umescriptiwa kwenda kusukuma kwa
Mm.
Kupigana mama.
zile chairs za chuma tinde za kupanda hadi zikuje zitoke. There's no sacrifice in that. Hakuna script hapo. The script comes where, You know, like this guy ako na mafans wengi, si ndio? So like literally tunajua wrestling itakuwa fun kama msee ndo amehold the championship. What these people will be told ni, nyiendeni muentertain watu, but at the end of it all, ensure this
Yeah.
Wanajisaliti wenyewe.
guy wins.
Yeah, good.
Ensure this guy wins.
Bas, wanajisaliti wenyewe.
Thank you. Shida. Sasa ni
Mm.
Shida ni huu msee wa real na wewe msee wa point, hata huu msee aelewe unasema nini. Shida inakuja hapa, ha?
inakuja.
Like you guys mnapinga stuff But the content mnapinga, hamule mnapinga nini?
Yeah.
Aje.
Mnapinga the physical script.
Which is not scripted.
Of which na mnakuja mnapinga the script where someone is told that sijui anafaa kushinda. Literally, ni business.
Both are scripts.
Both, yeah.
Zote ni scripts.
Huwa amescript nani ana, but kupigana si scripted.
Amesema mna script nani?
Sometimes
Ana win.
Nani ana, of course.
The guy that is
So hiyo ni
lazima
winning.
scripting, si
It is not
upigwe, yeah.
ndio?
physical. It is not physical.
Zi.
So
Physical.
Ni
Hiyo time
Huwezi
ngoja, ngoja, ngoja.
inashinda
script the physical thing.
Martin, so wana agree na wewe ile ya kwanza ulikuwa unasema winning is scripted.
Yeah. Yeah.
Wenyewe wamesema
Wamekubali.
Yes, tumekubali.
hata mafans mumesikia wamesema hiyo nayo ni scripted.
Can I tell you how it comes about? Sio tutaenda ring uambiwe ati wewe ndio upigwe alafu utakuja mtu ashinde. You've ever noticed, huh, in fights mtu anakuja tu maybe Roman Reigns, yeah, ulipeana perfect. Roman Reigns amepigana kidogo ashinde and then the cousins wanakuja.
Yeah.
Ni sawa. It's not a script, okay, it's a script that these people wamekuja kuensure that the guy wins.
Yeah.
That is number one.
Good.
But the fact that hawa watu wanapigana, like the physical part, hapo nao utawahi nipinga hadi ufanye
Si scripted.
Kupigana, umesema kupigana si script.
nielewe. It's not.
Okay, mi sitadanganya in my part, mi kuna mahali naweza watetea niseme enyewe kuna ingine unaonanga huyu jamaa hiyo nitakubali, but si all.
But not all are real. Si zote.
Kuna time umeongelea soap opera, kuna itaji ile hii yenye
Gani?
Madi Cruz.
Mari Crew,
Madi.
Marie Cruz.
Yeah, ile time.
Mari sacha
Yeah.
Ile last episode.
nikwambie, wrestling is like and ni katu soap opera, it's something that is continuous. Na it's a business. It is something yenye like you get what you expect as a fan, as a majority fan.
Bas. Na wanataka pesa. Pesa.
As a majority.
Cheki.
Si ati the fact that umeka hapo hivyo juu leo unataka kuprove wrestling is not real, like unataka umse ashinde ndio you prove it's not real.
Unajua Marvin K. Huffman? Unamjua?
Zi.
Ma wrestling fan, unamjua?
Zi.
Sasa unaonaga leso gani kama mjui Marvin?
Umse mfupi, umse mfupi, ni umse mfupi,
Like amenyoa hivi. Unamjua?
ni mfupi though.
Watu wengi ni nini wafupi, Rey Mysterio ni mfupi, watu wengi wafupi.
Speaking of Rey Mysterio, Mysterio anakuja kajamaa kafupi kame chinja kajamaa jamaa kubwa beast. Amekuja tu akaruka hivi soma akamwa how?
Force Buddha.
Unajua hadi sasa hapa ndo nimepata huu msee.
Force. Force. Force.
Hapa ndo sasa nimewapata. Mnapinga stuff hamuelewi.
Zi.
Hapana.
For a moment unataka msee agongwe asiamke.
Walai.
Na tena unakuja unaongelea ati kuna wase una expect wagongwe hata wasikuje like change anything.
Mi kulingana na mimi hii stuff kama unataka ikuwe realistic, acha ikuwe realistic kama wrestling competition. Hii story ingine yenu, oh.
Hakuna sijui mambo ya kusaidiana, sijui hakuna mambo sijui ya kuumizana.
Na tunaweza kuwa in agreement
Wote si wameenda hapo na motive ya kuumizana.
that it's a win-win, huh? Mmeshinda the part where unasema the person who wins, the person that anakuja kwa ring atashinda, it's scripted.
Scripted.
But the physical part tuachie sisi, it's a win for us because nisi like tumepinga tukakuja tukatoa facts.
Let's say this, eh? Acha mafans wataandika maoni yao pale kwa comment section.
By
Hii maneno mimi mahali imefika. At the end of the day it's better to say this is not realistic.
Yeah.
Ni tuchapieni maoni yenu.
It's realistic.
Na make sure umedrop comment yako hapo.
Unaweza taka kuwatafutia ile fact, like ile fact yenye
Yeah.
Ni
there's
Kuna hii fact fulani inasema aje. Acha sasa tuongee ukweli. Hiyo nini? Wrestling iko 50-50. Kuna part iko scripted, yes, kuna part iko scripted.
Yeah.
Acha ku agree sana, sikiza. Yes, hapo kwa kuwin iko scripted. Lakini physical fight haiko scripted. Juu hata kama ingekuwa scripted, mtu aziniambia utakuwa tu perfect. Hata ugongwe, of course at some point utagongwa, kuna vitu utasahau kwa kichwa.
Yeah, me
So
Yeah.
yeah.
hapo kwa physical fight na si scripted, lakini kwa win, by all means, kama alikuwa amesema wewe ndio utawin, utawin hata kama itabidi watu wengine wametoka huko nyuma kuja kusaidia.
But kuna skills zingine ziko scripted, si ndio?
Skills, yes. Umeenda training 5 years.
Kama hiyo ya Undertaker, like the main aim ni amvunje kichwa. Mbona uweke hapa kichwa ya mtu hapa?
Watu wangapi wamevunjika na kichwa juu ya hiyo stuff?
Collateral damage, ndugu yangu.
As in, mi nasema hakuna mtu amevunjika kichwa juu ya hiyo stuff. Maybe hiyo si aim. Unaona? Wewe unasema according to your perspective, unaona?
Sasa aim ni gani hapo?
According to maybe kumuumiza tu.
Na anamuumiza aje kama hakuna physical contact between yeye na the ground?
Si kuna physical contact ya kichwa katikati ya miguu.
Z.
I think at the end of the day, mi kitu naweza sema ni si, okay, nitakubaliana ni kidogo tu, si kila kitu scripted. Sawa, kuna ingine yenyewe unaona jamaa mtoto, but most of it ni script.
Eh, eh.
Tuseme 50-50.
50-50.
No.
Hadi 70-30.
Hapana.
Sasa like to just wrap it up, ah? Taka tu nisomee a fact, ah? Usiniulize imetoka wapi.
Ngoja ngoja kwanza.
Z Z Z Z, tulia
Tulia, tulia.
Admin ameruhusu tuonyeshane video.
tulia. Z Z Z.
Kama ni videos tunaweza waletea hapa nyingi sana.
It's a fact, it's a fact, it's a fact.
Ni fact, si video.
Yeah.
Anasoma, it's a fact yenye sie peke yake anajisomea. Nataka I read it out loud, ah? Alafu
Na usikuwe muuliza ChatGPT, mzee.
Kwani ni wapi kwingine atauliza?
Ah, sasa ChatGPT kitu yenye IQ yake iko
Unataka ulize nini? Google.
juu mse
chini.
In fact
akitaka skill za pesa anaenda
Eh? Si ndio?
iko
Hata ikiwa binadamu imeshinda
Google, si hadi
soma
ChatGPT.
Google iko na Google AI.
physical physicality, soma tu hiyo, ah.
wanasema physicality is real. Injuries do happen and the impacts, holds, aerial moves are physically demanding and can cause real pain and harm if not executed properly or if accidents occur. If not executed properly.
Na ndio tunarudi kwa ile mambo ya collateral damage.
By that it means you can't carelessly go and hit someone ukijua like huu ni msee is also a human being na kuna impact inaweza umiza
Ndio. Okay.
So anaenda pale na humanity pia.
msee hata uue msee.
Ati. So umeenda kuwin.
Si unatafuta pesa, it's a
Then why mbona mnapigana na
Ujaenda kupigana.
sijui nikao msee anasema ati wale wase wanafanya kwa morgue wanafaa kuombea wasee kukufa.
maviti nini nini? Si basi ikuwe tu kama sikiza, ikuwe tu kama boxing, hakuna kuniguza sehemu fulani.
Okay, acha tuseme hivi.
Eh,
Hii story haitaisha. Juu mimi hakuna siku utaini convince.
eh, wallahi.
Acha iishie kwa mafans basi.
Mafans nyinyi mtuambie mnaonaje on your view. Kuanzia huko kwa kina Majembe until hapa and
Make sure you drop your comment, like pia na kusubscribe.
Useme sport gani ya ujinga unajua kama hiyo ya kuslap, watoi kutembea, sijui hata kubeba bibi zao.
Manze, alafu shukran sana kwa kukuwa na sisi kwa hii show from the beginning until saa hii. Tunasema shukran.
Take your
Till next time. Adios.
Kazi si kubwa, ni kutap tu screen. Kutap haiwezi kushinda.
Manze.
Eh.
We're out.
Step in, Soprano, step in, let the rhythm talk.